Julai 2024 hadi Septemba 2024. Katika kipindi hicho TAKUKURU imeendelea na majukumu yake kama ifuatavyo. Katika kipindi husika tumefanya warsha kwa maafisa ustawi wa jamii na askari polisi dawati la jinsia na watoto, ambapo warsha kwa maafisa wa ustawi wa jamii wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni pamoja na askari polisi wa dawati la jinsia na watoto Kinondoni, lengo lake lilikuwa ni kuendesha na kutatua kero ya ukatili wa kingono kwa watoto na jamii kwa ujumla unaochangiwa na vitendo vya rushwa. TAKUKURU iliendesha warsha hizo ili kutimiza lengo kuu la serikali ambalo ni ustawi wa wananchi na kwa kuzingatia utekelezaji wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Warsha ya maafisa wa ustawi wa jamii ilifanyika tarehe 30 mwezi wa 8 2024 katika ukumbi wa mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni na jumla ya maafisa ustawi wapatao 25 kutoka kata za wilaya ya Kinondoni na vituo vya afya walishiriki katika warsha hiyo. Mgeni rasmi katika warsha alikuwa Bi Lea Mzava ambaye ni mwanasheria wa manispaa ya Kinondoni ambaye alimwakilisha mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Katika kufungua warsha hiyo, mgeni rasmi aliipongeza TAKUKURU kwa kuandaa warsha hiyo na kushauri elimu hiyo iendelee mara kwa mara na iwe endelevu na ifike ngazi za chini kwa wajumbe wa wenyeviti wa mtaa na watendaji. Pia aliwaasa washiriki kutimiza wajibu wao kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo ili kuleta tija katika utendaji kazi wao na kufikia malengo. Lakini katika kipengele cha pili, warsha ilikuwa inahusisha askari polisi wa dawati la jinsia na watoto ambayo ilifanyika tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hii ilifanyika katika ukumbi wa mikutano wa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule. Warsha hiyo ililenga kuwajengea uwezo askari polisi dawati la jinsia na watoto ili kushughulikia kero za dawati ikiwamo vitendo vya rushwa na kurahisisha utendaji kazi wa dawati ili kufikia lengo la serikali ambalo ni ustawi wa wananchi. Katika warsha hiyo, jumla ya askari wapatao 37 kutoka kwenye madawati 14 wa Kinondoni ambayo ni Oysterbay, Kijitonyama, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Magomeni, Urafiki, Mburahati, Gogoni, Magufuli Bus Terminal, Mavurunza, Kawe, Mbweni, Mabwepande, Goba na Madale walihudhuria, ambapo waliwakilisha kutoka kwenye vile vituo husika katika maeneo hayo. Katika warsha hiyo, mgeni rasmi alipongeza sana TAKUKURU kwa kuandaa warsha hiyo na kuwataka washiriki wasimamie maadili ili kuwasaidia waathirika wa matukio ya ukatili wa kijinsia wakiwemo watoto na wanawake kupata haki zao, kwani mara kadhaa wahusika huachiwa kutokana na swala la mahali ama ndugu kukaa na kukubaliana, huku waathirika wakikosa haki na vitendo hivyo vinachangiwa na vitendo vya rushwa. Mgeni rasmi alitoa takwimu kwamba kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka huu wa 2024 watoto waliobakwa na kulawitiwa walikuwa wapatao 36. Aidha, kwa mwezi Agosti Takwimu pia zilionyesha watoto waliobakwa walikuwa 29, ambapo wastani wake ukiangalia ina maana kila siku mtoto mmoja anafanyiwa vitendo kama hivyo katika hii wilaya ya Kinondoni. Jambo hili ni hatari na inapaswa kukemewa na kuchukuliwa hatua madhubuti. Aidha, katika warsha hiyo, kaimu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ambaye ni mimi, niliwataka washiriki kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya rushwa vinavyochangia kutendeka kwa makosa ya ukatili wa kijinsia na rushwa za ngono ambavyo vinamalizwa kwa makubaliano, jambo ambalo si sahihi. Na nilitoa rai ya kwamba kuna haja ya kusimamia sheria, kanuni na taratibu, na kwamba mafunzo haya tuliyoyafanya yasaidie kubadili mtizamo na kutatua tatizo la ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono. Sasa kama tunavyofahamu, TAKUKURU inaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria namba 11 2007 kama ambavyo imefanyiwa marejeo mwaka 2022. Lakini pia katika utekelezaji huo tumekuwa tukitekeleza kwa kuzingatia maeneo matatu, yaani uzuiaji rushwa, kutoa elimu na kufanya uchunguzi, na hatimaye kupelekea mashtaka kwa wale wote ambao wanabainika na masuala hayo ambayo yamepelekea vitendo vya rushwa. Sasa tukianzia kwa upande wa uzuiaji rushwa, tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi hicho tumefuatilia miradi ipatayo 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 15 milioni 982 laki mbili na 21 355 na senti 9 ambayo imeendelea na utekelezaji katika hatua mbalimbali. Kwenye ufuatiliaji huo tumebaini mapungufu machache ambayo wahusika wameshauriwa kuyarekebisha mapungufu hayo, na tunaendelea kufuatilia kwa karibu hadi miradi hiyo itakapokamilika ili kuhakikisha inakamilika katika ubora na kuzingatia thamani ya fedha. Mchanganuo wa ufuatiliaji huo wa miradi unapatikana katika kiambatanisho ambacho mtapatiwa. Lakini pili, tumefanya uchambuzi wa mifumo kwa maana ya system analysis. Uchambuzi wa mfumo huo ulihusisha ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki, yaani POS machine, katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, ambapo imebainika kwamba wakusanya mapato wengi waliokuwa wanatumia mashine hizo za POS kutozingatia sheria na taratibu ambazo zipo kwenye mikataba waliosaini kati yake na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Itambulike kwamba tunapozungumzia Kinondoni tunahusisha pamoja na swala la Ubungo. Lakini pia katika uchambuzi huo wa mfumo wa utoaji wa huduma tumegusia eneo la DAWASA ambapo linahusu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambapo imebainika kuwepo kwa changamoto kadhaa katika utengenezaji wa ankara unaotokana na uwepo wa dira za maji ndani ya makazi ya wateja, hivyo kupelekea ucheleweshaji kwenye usomaji wa dira kutokana na kutozifikia dira kwa wakati. Baadhi ya dira kuwa na ukungu, hivyo kupelekea kusoma mita usio sahihi. Mfumo wa ankara yani MAJIS unasimamiwa na EGA hukumbwa na changamoto za mtandao kipindi cha zoezi la usomaji dira na kukosekana kwa ushirikiano kutoka kwa baadhi ya wateja kipindi cha usomaji dira. Lakini pia tumeendesha programu inayojulikana kama TAKUKURU Rafiki. Katika hili TAKUKURU Kinondoni ilifanya uchambuzi wa mfumo Wa utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki, ambapo katika hilo tumezifikia kata tatu, ambapo kupitia vikao vya wadau kero 40 ziliibuliwa na kati yake tayari kero 11 zimeshapatiwa ufumbuzi kama ambavyo kiambatanisho kwenye jedwali tuliowapatia linavyofafanua. Tukija sasa katika eneo la pili linahusu uelimishaji umma, ambapo katika kipengele hicho tumefanya semina zipatazo 31, mijadala ya wazi miwili, mikutano ya hadhara 30, uandishi wa makala 2, maonyesho 5, vipindi vya redio na television vipatavyo 5, lakini pia tumeimarisha klabu za wapiga kura zipatazo 36. Pia mchanganuo kama ambavyo unaonekana kwenye jedwali ambayo tumewapatia. Katika eneo la tatu linahusu uchunguzi. Katika kipindi hicho cha miezi mitatu tumepokea jumla ya malalamiko yapatayo 104, ambapo malalamiko yanayohusu rushwa yalikuwa 72 na yasiyohusu rushwa yalikuwa 32. Malalamiko ambayo hayakuhusu rushwa, walalamikaji wengine wameshauriwa na majalada mengine kufungwa na wengine wameelekezwa sehemu sahihi ya kupeleka malalamiko haya. Kwa malalamiko yanayohusu rushwa, majalada yanaendelea kushughulikiwa na yapo katika hatua mbalimbali. Lakini pia kuhusiana na upande wa mashtaka, katika kipindi husika tumefungua mashauri mapya yapatayo mawili katika mahakama ya wilaya ya Ubungo, lakini pia tumefungua mashauri yapatayo 7 katika mahakama ya Kinondoni na mengine yameshatolewa maamuzi, na kwa upande mwingine mashauri 7 yameshatolewa maamuzi na yameshinda yalikuwa ni matatu. Mashauri yapatayo 24 yanaendelea mahakamani na yako katika hatua mbalimbali. Sasa nini mikakati ya kipindi hiki cha Oktoba na Disemba 2024? Katika kuhakikisha kuwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa huduma inayofikia wananchi wote, tumejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, kuendelea kuelimisha wananchi wajue madhara ya rushwa na wahamasike kushirikiana na TAKUKURU katika kutokomeza rushwa kuanzia sasa, wakati na baada ya uchaguzi. Vile vile tunatarajia kuwashirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa, hususan katika hiki kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na maandalizi pia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Rushwa katika uchaguzi hupelekea kuchaguliwa kwa viongozi wasio waadilifu watakaotumia muda wao mwingi wa uongozi kurejesha fedha zao na sio kuleta maendeleo kwa wananchi. Aidha, tutaendelea kupokea malalamiko yote yanayohusu rushwa na kuyafanyia kazi kwa uharaka ili kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa wakati wote. Pia napenda kuhitimisha kwamba Kinondoni inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote katika mkoa wetu wa KITAKUKURU Kinondoni waendelee kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU. Tunawasihi kuwa wapatapo taarifa zozote za rushwa wawasiliane nasi bure kwa kutupigia na kutuma ujumbe mfupi kwa namba ya dharura, yaani 113, na kufuata maelekezo, au wafike katika ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyopo karibu nao. Karibu tuwasiliane nasi pia kwa kupiga namba kwa mkuu wa TAKUKURU wa Kinondoni kwa namba 0738 150 236 na ya mkuu wa TAKUKURU wa wilaya ya Ubungo ni namba 0738 150 238. Kuzuia rushwa ni jukumu langu, tutimize wajibu wetu. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.